Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama nilivyokuambia hapo awali, channel pekee ya kupata taarifa za kimichezo zenye ubora ni Swahili Media. Sasa kama ni kwa mara yako ya kwanza unatufuatilia siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe na uendelee kutufuatilia siku zote. Bwana, siku ya jana tunakumbuka kwamba Simba walikuwa na kikao chao. Moja ya kikao ambacho mashabiki wengi walikuwa wanakifuatilia, kikao hicho kinahusiana na nini? Je, Mo Dewji anapanga kufanya kitu gani? Kwa sababu siku za nyuma tuliona matukio kadhaa ambayo yanatajwa kwamba huenda yalikuwa yametokea au hayajatokea au ni mbwembwe kwamba watu wanaongezea. Mfano kama suala ambalo lilikuwa linaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii ni ugomvi kati ya kocha Sven van der Broek pamoja na mshambuliaji Meddie Kagere kuhusiana kwamba Kagere anataka kwamba awe anaanza kwenye michezo, mbona yuko fiti lakini anawekwa bench, lakini watu wakasema kwamba Sven tayari ana mfumo wake ambao wa kumtumia mshambuliaji mmoja na John Bocco tayari ndio mwenye uwezo wa kucheza mfumo huo. Lakini pia tukaona matukio kadhaa ambayo yametokea baada ya siku kama tatu zilizopita. Tuliona Haji Manara naye akiwa anawajibu vibaya waandishi wa habari. Baadaye watu wakasema kwamba ni masuala mabovu, nayo ni swala kadhaa ambalo pia viongozi wa Simba walikuwa wanalifuatilia kiundani zaidi. Lakini jambo kubwa ambalo wengi tulikuwa tunasubiria, je, ni nani atarisi nafasi ya Senzo Mazingisa? Sasa hii leo maamuzi tayari yametolewa. Ni nani? Naomba ufuatilie taarifa hii kwa umakini zaidi uweze kufahamu ni nani huyo mrithi wa Senzo Mazingisa. Uongozi wa Simba umesema kuwa mtendaji mkuu mpya ndani ya kikosi hicho, CEO, atakuwa ni Barbara Gonzalez ambaye atarisi kiti cha Senzo Mbatha Mazingisa. Mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Mohamed Dewji amesema kuwa ni makubaliano ya uongozi siku ya jana ambapo walikuwa na kikao cha bodi ya wakurugenzi Septemba 4. Anakuwa CEO wa kwanza wa kike ndani ya Bongo kwa msimu wa 2020 2021 kuiongoza klabu hiyo yenye maskani yake Msimbazi. Senzo Mbatha Mazingisa yupo ndani ya kikosi cha Yanga ambapo aliibukia huko muda mfupi baada ya kujiuzuru ndani ya Simba. Bwana, tunaona Barbara Gonzalez ametambulishwa rasmi kwamba ndiye CEO ndani ya Simba Sports Club. Kwa wewe ambaye unafuatilia Swahili Media na unafuatilia taarifa hii kiundani, je, unaona Barbara Gonzalez anaweza akarisi kiti cha Senzo Mbatha Mazingisa kiusawasawa, au unaona kwamba Simba wamekosea kumpa kiti mwanamama huyu? Toa maoni yako na mimi nitayapitia. Huyo ni Barbara Gonzalez, ndiye mrithi wa Senzo Mazingisa. Jina langu naitwa Chicharito Jiyara, hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako. Tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.